Katika historia ya uhalifu wa kifedha, tukio la wizi wa benki ya Banco Central ya Brazil mwaka 2005 linaonekana kama mojawapo ya wizi wa benki uliopangwa na kutekelezwa kwa umakini mkubwa. Wahusika walifanikiwa kuiba takribani dola milioni 70 za Kimarekani kwa kutumia mbinu za kipekee zinazowafanya kuchukuliwa kama mmoja ya makundi ya uhalifu yenye ustadi mkubwa duniani. Chimbuko la tukio hiyo. Benki ya Banco Central iliyoko Fortaleza kaskazini mwa Brazil ilikuwa ghala kuu la kuhifadhi noti zilizotolewa kwenye mzunguko. Noti hizi zilikuwa bado halali, lakini zilikuwa zikitarajiwa kuondolewa kwenye mzunguko wa fedha za kitaifa. Wizi huu ulihusisha kundi la wahalifu lililoonyesha ujuzi wa hali ya juu wa upangaji, uhandisi na uvumilivu pia. Wahalifu walikodi jengo la biashara umbali wa mita 78 kutoka kwenye benki na kisha kuanzisha kampuni bandia ya bustani kama kisugio cha shughuli zao halisi. Kwa miezi mitatu walichimba handaki kutoka kwenye jengo hilo hadi chini ya ghala la benki hiyo. Handaki hilo lilikuwa na vipimo vya hali ya juu. Kwanza lilikuwa na urefu wa mita 78, kina cha chini mita 4. Muhimili wa chuma na mbao kuzuia handaki lisiporomoke. Lakini pia walitengeneza mfumo wa taa na uingizaji hewa. Mbinu hizi zilionyesha kiwango cha ujuzi wa kihandisi miongoni mwa wahusika. Na kwa kuzingatia ukaribu wa benki na usalama mkali, hatua hii ilikuwa ya kushangaza zaidi. Na kufikia Agosti 6 na 7 mwaka 2005, wahalifu walikuwa tayari, yani walivunja sakafu ya ghala la benki na kuingia ndani, wakijiepusha na mfumo wa ulinzi wa benki. Waliiba noti za sarafu za Brazil Real zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye ghala hilo, na kisha kuamua kuacha vifaa vyote nyuma na kuondoka bila kusababisha taharuki yoyote. Wizi huo ulijulikana tu baada ya siku kadhaa benki ilipogundua upotevu wa fedha. Kufikia wakati huo, wahusika walikuwa tayari wametoweka vibaya. Noti zilizochukuliwa zilikuwa sawa na dola milioni 70 za Kimarekani na uzito wake ulifikia tani 3.5. Jambo linalodhihirisha ukubwa wa operesheni hiyo. Hatua za uchunguzi zilionyesha kwamba kundi la wahalifu lilihusisha watu zaidi ya 25, wengi wao wakiwa na ujuzi wa kitaalamu kama wahandisi, mafundi na wataalamu wa kifedha. Ingawa baadhi ya wahalifu walikamatwa na sehemu ya fedha kurejeshwa, kiasi kikubwa cha pesa bado hakijulikani kilipo. Ingawa lengo halikuwa halali, wahalifu walitumia mbinu za kipekee za kusimamia mradi wao kwa mafanikio makubwa. Kutokana na tukio hili tunajifunza kwamba: moja, mipango na uvumilivu. Wizi huu unasisitiza umuhimu wa kupanga na kutekeleza kwa uvumilivu. Wahusika walitumia miezi mitatu kuchimba handaki na kuepuka kugunduliwa. Mbili, athari za usalama wa kifedha. Tukio hili linaonyesha udhaifu katika mifumo ya usalama wa taasisi za kifedha. Hata benki kuu yenye usalama mkubwa inaweza kuathirika ikiwa wahusika wana ujuzi wa hali ya juu. Tatu, nguvu ya timu. Mafanikio ya wizi huu yalitegemea ushirikiano wa kundi lenye ujuzi tofauti. Nne, maadili na uadilifu. Ingawa wizi huu ulipangwa kwa ustadi mkubwa, ulionyesha pia jinsi akili na rasilimali zinavyoweza kutumiwa vibaya. Katika mazingira ya kimaadili, ustadi huu ungetumika kujenga badala ya kuharibu. Mwisho, wizi wa benki ya Banco Central ya mwaka 2005 utaendelea kukumbukwa kama moja ya matukio ya kihistoria yanaonyesha uwezo wa mwanadamu wa kubuni na kupanga. Hata hivyo, linapaswa kuwa somo muhimu kuhusu umuhimu wa kuimarisha mifumo ya usalama na kutumia maarifa kwa nia njema.
Na tukio hili ingawa ni la kuvutia, linatufundisha umuhimu wa maadili katika matumizi ya maarifa. Mimi naitwa Ananias Edgar.